Asifiwe sana. Kipindi hewani ni kipindi cha Nguvu ya Msalaba kwa mataifa yote, watu wa kabila zote, lugha zote. Hivyo nikukaribishe ndugu mpendwa katika jina la Kristo Yesu, ili tukapate kuendelea na mtiririko wa masomo yetu juu ya kuilinda imani. Hilo ndilo somo tunaloenda nalo, mwana wa Mungu ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana pamoja nami kwa njia ya mtandao. Nikukaribishe tuwe pamoja wakati huu na majira haya, ili neema ya Bwana ikapate kutusaidia. Niombe. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, tunanyenyekea mbele zako hata sasa, tupo mbele zako mfalme wa amani. Tunaomba Bwana ukatunyenyekeshe kwa kicho cha Kristo, ili Bwana tukapate kujua kile ambacho umekiweka kama kusudi lako kwa hatima ya mwanadamu. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umetupa zawadi nzuri ya Kristo Yesu ambaye kwake yeye tunajenga msingi wa imani. Ninaomba Bwana ukamjalie mtazamaji wa Boanerge TV anapokwenda kutazama kipindi hiki cha Nguvu ya Msalaba, Bwana akapate kujifunza na akapate maarifa, maana amesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivyo Bwana unitumie kama chombo cha kuyasambaza maarifa ya Roho kwa watu wako wa mataifa yote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninamweka mikononi mwako Bwana, ninaomba ukamwatamie hata sasa ili akapate kuelewa kile ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ndiyo mtazamaji, ninayo amani sana kama wewe ulivyokuwa na amani. Ni wakati mwingine ambao tunakutana tena mimi na wewe kwa njia ya mtandao ili tuweze kuelekezana habari nzuri za Mungu. Basi somo letu linasema jichunguze, je, imani ipo? Ndilo somo letu tunaloenda nalo na tupo kwenye ufafanuzi. Leo ni sehemu ya tano, ni sehemu ya tano ya somo letu katika ufafanuzi wa ile maana ya imani. Maana watu wengi wanachanganyikiwa juu ya masuala ya imani, lakini imetupendeza sana tufundishane juu ya imani. Na tumesema kuna vitu vingi vinavyokusaidia wewe kuijua imani ni ya namna gani. Sasa tuliishia kwamba imani ni uhakika, na tukawa tumetoa mfano wa uhakika aliyokuwa nao mwanamke Mshunami. Sasa leo tutaenda kupiga hatua zaidi. Jambo la tatu litakalotusaidia sisi kueleza imani ni nini na kusimama katika hilo tukijua tunayo imani. Kwa hiyo siku ya leo nitakwenda kukufundisha juu ya jambo linalosema usiwe na shaka moyoni. Kutokuwa na shaka moyoni kunadhihirisha imani ya mtu aliyemwamini Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini Mungu unatakiwa uondoe shaka. Kwa hiyo nimesema hivi, imani ni kutokuwa na mashaka moyoni, bali kuamini katika uhakika wa jambo na kuwa na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kutokuwa na mashaka. Yaani kulingana na kipengele hiki tutaielezea imani kwamba ni kutokuwa na mashaka moyoni, bali ni kuamini katika uhakika kwamba ni hakika, ni kweli, na kuwa na bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ni imani kwa jinsi ya kipengele hiki kinavyotusaidia kueleza imani. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana shaka moyoni, huyu mtu anayo imani. Mtu anapokuwa hana wasiwasi, hana woga wa kitu chochote, anakabili jambo akiamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa hana shaka. Kwa hiyo tunasema imani haifanyi kazi kwa mtu mwenye mashaka mashaka. Imani haifanyi kazi kwa mtu mwenye mashaka mashaka. Hivyo mtu huyu anakuwa ni mtu asiyeamini. Yaani mtu mwenye mashaka ni mtu ambaye haamini. Ni mtu ambaye haamini. Ni mtu ambaye haamini. Kwa hiyo imani inatupatia ujasiri na kutuondolea mashaka. Kwa hiyo mtu ambaye anayo imani Anayo ujasiri wa kulikabili jambo. Hana mashaka, hana woga, hana wasiwasi. Mungu hakutuumbia roho ya woga. Mtu mwenye mashaka ni muoga. Mtu mwenye mashaka ni muoga, anaogopa jambo fulani, hawezi kulikabili. Watu wengi wamekuwa waoga, na ninataka nikwambie, katika dhambi mojawapo itakayompeleka mwanadamu jehanamu ni woga. Woga ni dhambi kubwa sana ambayo wanadamu wengi itawapeleka jehanamu. Ngoja nikuthibitishie katika kitabu kile cha Ufunuo. Nikuthibitishie katika kitabu cha Ufunuo. Nikuthibitishie katika kitabu kile cha Ufunuo. Nikuthibitishie katika kitabu kile cha Ufunuo 21 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, bali waoga. Umeona? Bali waoga na wasioamini, kwa sababu muoga ni mtu asiyeweza kuamini, na wachukizao na wauaji. Kwa hiyo mtu asiyeamini anachukiza pia mbele za Mungu, na wauaji na wazizi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Hao walioorodheshwa hapo, wa kwanza akiwa mtu muoga. Kwa hiyo sisi tunapompokea Kristo anatupa roho ya ujasiri, sio roho ya oga. Tunapokuwa mbali na Yesu Kristo, shetani anatupatia roho ya oga, kumwogopa Mungu, tusimkaribie. Anapanda dhambi, dhambi inaenda kudhoofisha moyo na roho, vinakuwa na hali ya oga. Mtu ni muoga sana kuamini mambo ya Mungu, anaona hayawezekani, lakini nataka nikwambie huko ni kupungua kwa imani. Kwa hiyo udhihirisho wa imani yenye nguvu ni kuwa na ujasiri na sio woga, ni kutokuwa na wasiwasi, ni kuyakabili mambo yote ukiamini atupiganiaye, atushindiaye ni huyu Mungu aliye hai. Yesu Kristo ndiye atushindiaye. Kwa hiyo huwezi ukashinda kwa akili yako wewe mwenyewe. Pale inapoishia akili yako ndipo mwendelezo wa Bwana wa utendaji unapoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikisoma katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 7, anasema maana Mungu hakutupatia roho ya woga, bali nguvu, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo anapoingia ndani yetu anakwenda kuumba roho ya nguvu. Yaani tunakuwa tuna nguvu ya kuyakabili mambo hata kama ni magumu kiasi gani. Imani inatupa uweza wa kuyakabili, maana ipo nguvu katikati ya imani, na nguvu hiyo ni Kristo Yesu. Kwa hiyo na ya moyo wa kiasi, na moyo wa kiasi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana huyu Mungu ambaye amenipa kibali cha kuwaeleza mataifa yote, watu wa dini zote, watu wa lugha zote, wapate kuelewa nini maana ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mashaka ni kitendo cha kutokuwa na uhakika na kujidhihirishia kuwa kwa namna kujidhihirishia kwamba unayo imani. Umeona kwamba mashaka ni kitendo cha kutokuwa na uhakika na hujidhihirisha kwa namna ya kusitasita. Hujidhihirisha kwa namna ya kusitasita. Ukiona mtu anasitasita ni mtu ambaye amekosa imani juu ya jambo hilo, hana uhakika. Imani ni kutokuwa na uhakika. Yaani wasiwasi, samahani ndugu msikilizaji, wasiwasi ni kutokuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Amen. Kwa hiyo mtu mwenye wasiwasi, mtu mwenye wasiwasi, mtu mwenye shaka ni mtu ambaye anakuwa hana uhakika na jambo hilo. Lakini imani ni uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo waliomwamini Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wao sio miongoni mwao wasitao sitao. Kwa hiyo ukiona una roho ya kusitasita, wewe si miongoni mwa wale walioitwa na kukombolewa na Kristo Yesu. Hapana. Ndio maana Paulo anasema sisi, lakini sisi wakina nani ambao tayari wamekwisha kumpokea huyo Yesu Kristo? Anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na imani ni mtu ambaye lazima atapotea. Lazima atapotea kwa sababu hana uhakika na uelekeo, kwa sababu imani ni shabaha ya kumwelekea Mungu. Kwa hiyo unapokosa imani, unakuwa na wasiwasi, unakosa uelekeo wa kumwelekea Mungu, unapotea. Lazima utamwelekea tu shetani, utawaelekea tu waganga wa kienyeji, utawaelekea tu wanadamu, utaelekea tu fedha, utaelekea tu kuchanja chale. Lakini nataka ukiwa na imani, hata kama mambo ni magumu kiasi gani, unayakabili katika ule ugumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Waebrania 10:39. Waebrania 10:39. Kwa hiyo hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tupo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa hiyo ukitaka kuokoka, ndugu mpendwa, kitu cha kwanza ni imani inahitajika. Imani inahitajika. Na wewe unakuwa msaada unapokuwa na imani katika Kristo Yesu. Imani ya wokovu, unawasaidia watu wengine kuupata wokovu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru huyu Mungu. Unajua kuna mambo yamesitirika kwa watu hawayajui kwa sababu sio wasomaji wa neno. Ninakusihi ndugu mpendwa, uwe msomaji wa neno, na Roho Mtakatifu atakusaidia kuyafafanua yale unayoyasoma ambayo yameandikwa katika kitabu chako, katika Biblia yako. Tunasoma Biblia hii, tunasoma neno la Mungu. Kwa hiyo lazima usome neno la Mungu ili upate kusaidika. Ndio maana amesema tupo miongoni mwao hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Imani inaokoa roho zetu. Imani ndicho chanzo cha wokovu wa mtu. Kwa hiyo kama huna imani ya kwamba Kristo Yesu alikuja akafa, akazikwa na alikuja kwa ajili ya kutuokoa, huwezi ukaokoka. Ndio maana watu wengi wanabeza imani ya wokovu. Wanaona kama ni kitu ambacho kimetengenezwa. Lakini nataka nikwambie, ikiwa utamsema Yesu Kristo, lazima umwamini. Na ukiwa umwamini Yesu Kristo, umeokoka. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo udhihirisho wa mtu kuwa na imani juu ya Mungu ni kutokuwa na mashaka moyoni mwake. Udhihirisho wa imani juu ya Mungu kwa mtu ni ile hali ya kutokuwa na mashaka na Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uondoe hali ya mashaka moyoni mwako. Imani inakuwa na nguvu ya kutenda kazi kwa mtu asiye na shaka. Kwa maana katika kitabu cha Marko 11 na ule mstari wa 23 imeandikwa kwamba amini nawaambia, yoyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo ayasemayo yametukia. Yaani ninaposema hili jambo tayari limekwisha kufanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu mtu ndiye anayekuwa na imani, na hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo kusiwemo na shaka moyoni mwake. Anasema mambo haya aliyoyasema yatakuwa yake, yani yatadhihirika. Ndio maana tunasema imani ni uhakika, the assurance tuliona katika kipindi kilichopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaomba pasipo imani, yaani mtu anaomba pasipo imani, na wasipopata majibu ya maombi yao wanabaki kuwa watu wa kulalamika, wanabaki kuwa watu wa kukata tamaa. Lakini kwa nini hawapokei kile wanachokiomba? Ni kwa sababu wana mashaka ndani yao, lakini pia wanaomba wakiwa wametanguliza tamaa.
kuliko imani. Yaani mtu anaomba jambo Mungu amtendee, lakini ametanguliza tamaa yake. Lakini pia bado ana wasiwasi, ana mashaka mashaka, haamini kama Bwana atatenda. Yaani anaomba tu ili mradi. Huyu mtu tunasema kwamba anaomba vibaya. Imani inapozidi tamaa ndipo ushindi. Lakini tamaa inapozidi imani ndiko anguko la mwanadamu lilipo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu unaomba haujibiwi. Ni kwa nini? Unatanguliza tamaa zaidi kuliko imani kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Wewe ni mmojawapo ya watu ambao wanaomba vibaya. Naomba usikilize vizuri mfululizo wa masomo haya. Yana nguvu ya kukuondoa katika hali fulani ya kutokuamini, katika hali fulani ya mashaka, na kukupeleka kwenye kiwango kingine cha kumwamini Mungu katika kiwango ambacho hukuwahi kumwamini kabisa Mungu. Unatakiwa umwamini Mungu. Kwa hiyo muombaji, unapoomba, jambo linalotangulia, linalozidi yote ni imani. Lakini tamaa ikizidi ukiomba, yani kuna mtu anaomba kwamba Mungu nisaidie nipate hela, wanitambue mtaani. Anaomba kwa tamaa yake ili apate kukomoa hata watu. Mtu anaomba kwamba ninaomba mwaka huu nijenge ili mama mwenye nyumba ambaye amenitesa sana kwenye kupanga aisome namba. Yaani sasa wewe unaomba kwa tamaa zako, wala hauombi kwa maarifa, hekima na imani ya Kristo ndani yako. Kwa hiyo tunasema wewe mtu unaomba kwa tamaa yako. Maana imeandikwa katika Yakobo 4 mstari ule wa 3. Hebu nisikilize ndugu yangu. Nisikilize ndugu yangu. Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Ili muvitumie kwa tamaa zenu. Hata mwaomba lakini hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye maombi akiwa ametanguliza tamaa mbele. Mtu huyu hawezi kufanikiwa katika maombi yake. Imani haipo, ila tamaa ipo. Mungu hamkamilishi mtu wala hamjibu mtu mwenye tamaa, anamjibu mtu mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Imani inaweza kuhamisha milima. Mlima wako ni nini? Shida yako ni nini? Huo mlima utang'oka ukiwa na imani. Ukiomba kwa imani, hakuna mlima unaoshindikana. Wenda mlima ni tumbo lako lililofungwa. Wenda mlima ni kukataliwa. Wenda mlima ni magonjwa, umeteseka, una miaka mingi unateseka. Mara wengine wamejimilikisha magonjwa yao. Wengine wamesema hii mimi kwangu ni allergy tu. Sio issue ya allergy. Ni issue ya imani. Imani yako ni nini? Unaamini katika nini? Amini katika Mungu. Mungu atakwenda kukusaidia na atahamisha huo mlima. Niombe. Baba yetu Mungu liye mwema na mwaminifu, ninakwenda kinyume na imani iliyo kinyume na wewe Mungu, imani ambayo imekufa. Yesu, ninaomba ukapate kuiwisha ndani ya mtoto wako huyu ambaye amesikia neno hili. Baba, ninaomba ukamsaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninahamisha milima yote isiyowezekana, magonjwa ambayo yametokana na watu kusema ni allergic. The allergic power of spirit, I destroy it in the name of Jesus Christ. Ninaharibu hiyo roho ya allergy kwa damu ya Yesu, na huo ugonjwa ukakuachie sasa. Tunapomaliza somo hili, Mungu akakutendee muujiza. Baba, ninakushukuru mno, nasema asante. Ninaomba Bwana ukamjalie mtazamaji wako akawe na imani kubwa, imani isiyokuwa na shaka ndani yake, akawe na uhakika, kwa sababu imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana, ni bayana wa mambo yasiyoonekana. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, Utakwenda kumtendea. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.